Ndugu zangu, katika kutekeleza na kufikia ahadi hizi, naziagiza sekta zote kupitia wizara, taasisi, mashirika, wakala na halmashauri kulipa kipaumbele suala la utekelezaji wa ahadi tulizoziweka kwenye utekelezaji wa Jukwaa la Usawa wa Kijinsia na kuweka mikakati na bajeti ya utekelezaji wa ahadi hizi. Nimeelezwa kuwa katika kila wizara, taasisi na wakala wa serikali kuna maafisa wa jinsia, hivyo hawa wajengewe uwezo na kupatiwa rasilimali za kutekeleza majukumu yao ili kutekeleza ahadi za nchi. Ili nchi yetu iweze kutekeleza ahadi tulizoweka, ni muhimu sana wadau wa maendeleo, sekta binafsi na asasi za kiraia kusaidia katika kutoa rasilimali fedha na utaalamu ili kuhakikisha ahadi hizi zinafikiwa. Aidha, katika mkutano wa Paris zipo nchi na taasisi za kimataifa zilizoweka ahadi zao kidunia katika utekelezaji wa haki za usawa. Baadhi ya nchi hizo zina ofisi za ubalozi hapa nchini kwetu kama vile Canada, Ufaransa, Finland pamoja na taasisi mbalimbali. Natumia fursa hii kuziomba nchi na taasisi hizo kutuunga mkono, lakini pamoja na UN Women. Na namshukuru Hodan alipozungumza kusema, alisema wapo tayari kutuunga mkono.
Pamoja na Rais Samia,